Ya Mt Kenya anajiita Gachietha Warthogs. Huyu ukisikia leo bila ameongea Warthog, utasema huyu jamaa kwa nini namuitanga nguruwe? Kwa nini namuitanga hizo majina mbaya mbaya? Kwa nini namtukananga? Kwa sababu gani? Hao ndio watu waliopata walikatwa vitu lakini akili hawakupewa. Hao ndio watu akili hawana. Viongozi kama huyu, mdomo yake, fikiria yake, hajui kama anaweza choma Kenya. Lakini ngoja tuendelea kuongea hivyo. Sasa wewe unataka kujipea wewe na Raila, wewe na Raila unaingiana wapi? Wewe Gachagua, wewe na Raila uko wapi? Ni kama usiku na mchana. Huh? Wewe kwanza wewe ni kingpin ya Mount Kenya. Wewe kwanza ushawahi sema president. Wewe kwanza unajulikana wapi? Nani anakujua Kenya? Na uko na value kani wapi Kenya? Value ambayo uko nayo ni value ya watoto wako, bibi yako, familia yako, area yako. Kukuwa deputy president of Kenya it means wewe ni kila kitu nakutambua. Nani nakutambua? Kama mimi sikutambui kwa sababu bila unaongea. Kama mimi sikutambui bila unafikiria. Kama mimi sikutambui bila unachukua watu wengine. Wewe unachukua watu, wewe ndio binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikupea sura mbaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikupea rangi mbaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupea roho mbaya. Sura hauna, roho hauna, rangi hauna, body mwenyewe hauna. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekunyang'anya. Lakini huwezi kuwa humble. Uko ignorant sana. Hujali kitu inatoka kwa mdomo yako. Kitu inatoka kwa mdomo yako inanuka. Hasa wewe unajikompea na Raila kivipi? Wewe Raila ni wapi na wapi? Wacha niwekee nyinyi usikie bila alikuwa anasema juu ya Raila, yeye na Raila.
Last Saturday, sent him somebody, said, we have come to the end. The international community has abandoned. People are against us, the church. We want to call off these demonstrations. Can you please give us an exit strategy? President said, okay, fine, no problem. Go to parliament and discuss with Kimani Ichung'wah, with Wandeto, with Wahome. Go and say what your issues are. Those people listen and make a decision, as we have nothing to do with you. The president called me. It was on a Sunday. He told me what they had told him. I said, fine. Let them go and talk to parliament. But ourselves, we cannot engage Raila Odinga because one and five, before we can even agree to even talk to him, he must first acknowledge in public that President William Ruto is the president of Kenya. So the issue of us having a discussion does not even arise because he says he doesn't recognize William Ruto as president. So how do you talk to somebody who doesn't recognize your legitimacy? So we say, tell your MPs because they are elected to talk to ours. Isn't it? But as we cannot talk to Raila on what ground? Who is he in Kenya? We talk to him as who? He's just an ordinary citizen. Lakini kama ako na matatizo ya kibinafsi akuje tumsikize. But we cannot have an engagement with Raila Odinga because who is he in Kenya? He's not elected by anybody. And if he says he doesn't recognize President William Ruto as president, how can we then have a discussion? So let them go to parliament and engage our members of parliament. Waheshimiwa, mtatuambia vile amesema. Nyinyi mumsikize, as we have no time. Hatuna nafasi, we are busy with the economy. Go and listen to him.
Haya, watu wake kupiga makofi. So unasikia bila anaongea, who is Raila in Kenya? According to this man, as who is Gachagua in Kenya? He's a vice president. That's the title. Who's the Gachagua? Who's the Gachagua? Now who's is Raila? Gachagua is the vice president of Kenya. Now who's is Raila in Kenya? Sasa Gachagua anauliza swali kama huyu. Gachagua na Raila ni wapi? Weka kwa msani moja.
Who is Gachagua? From DO to MP, from MP to vice president. So umefika ndio kuja waongea na watu kiburi. Who is Raila in Kenya? Si nakwambia huyu jamaa ni mavi sana. Jamaa ni shonde kabisa. Jamaa ni mavi ya asubuhi. Sura hana, akili hana, mwili hana, rangi hana, mdomo ndio akona urefu.